Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Asante pia kwa uaminifu wako na kuhamasisha wengine. Namshukuru pia Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inasonga mbele. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha, nasema karibu sana katika mafundisho ya Kristo. Najua ni Roho Mtakatifu ndiye amekusudia uweze kukutana na mafundisho haya. Ukutana na kitu kiko tofauti kidogo, badala ya kukasirika ukazima redio ukatoka kwenye group, usifanye namna hiyo. Na kwa wale ambao mnasikiliza kwa njia ya redio, kumbuka tu mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia na kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge, nawe utaunganishwa bila shaka. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema haya, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tumeanza kuangalia kipindi cha juzi na cha jana kwamba Bwana Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Tulianza kuangalia namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kukutana na mahitaji. Tukaona kwamba Mungu anatumia ufalme wake kukutana na mahitaji yetu, lakini msingi wa ufalme wake kutenda kazi katika maisha yetu ni pale ambapo sisi tunakuwa tumesimama katika haki ya Mungu inayopatikana kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Na tukaona kwamba Mungu anatuhudumia kutoka katika utajiri wake mkuu kupitia Yesu Kristo na anakutana na mahitaji yetu yote. Na tukaangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu akiwa nyikani anafundisha, alafu watu wakawa na njaa. Anawaambia wanafunzi wake wapeni watu kitu wale. Wanafunzi wanawaza kwamba sasa ni mshahara wa miezi 8 ndio utaweza kukalisha hawa watu. Nikakwambia kwamba wanafunzi bado wanafikiri kama watumwa. Lakini tukaona akawauliza Bwana Yesu akasema mna nini? Akasema tuna mikate 5 na samaki wawili. Akasema ileteni. Hii mikate 5 na samaki wawili ilitoka kwa mtoto. Ukisoma Yohana 6 ni mtoto alikuwa na chakula chake, kwa hiyo akakichukua. Na ina maana yule mtoto alipatna na nani? Na ufalme wa Mungu, ama alipatna na Yesu Kristo ili kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele. Na kitendo cha yeye kutoa ile mikate 5 na samaki wawili mikononi mwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba sio tu kwamba Bwana Yesu akaachilia imani yake na ufalme wa Mungu ukaja juu ya ile mikate na baraka ya Bwana ikaanza kutenda kazi na ikatosha kulisha wanaume 5,000 kuchanganya na wanawake na watoto labda 20,000, lakini pia vilibakia vikapu 12. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kitu hichi rafiki, kwamba ninapo partner na Yesu Kristo kuhakikisha ufalme wake unasonga mbele, maana yake ni kwamba nimeshirikiana na ufalme wa Mungu. Na ninaposhirikiana na Kristo, maana yake ni kwamba ni imani yake yeye na maono yale aliyompa Mungu ndio atakayotumika pia katika kunibeba mimi ili Mungu aweze kukutana na mahitaji yangu. Sasa tunaenda kuonyesha mfano tena kwenye Luka mlango wa 5. Tunazungumzia sasa nguvu ya kuwa partner, ya kushirikiana na ufalme wa Mungu katika kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimia hapa duniani. Luka 5:1 anasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye yani Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke kile mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Okay. 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao, partners, Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Okay, twende taratibu, unisikilize. Kwa hiyo unaye Bwana Yesu anahubiri Injili. Amefika ziwani, akaanza kuongea, makutano yamejaa, anatafuta chombo cha kutumia. Petro anaruhusu biashara yake itumike, ama eneo lake la biashara litumike, vyote vile unataka kuangalia. Yeye ni mvuvi, wana boti. Kwa hiyo Bwana Yesu anaambia nipe boti yako nitumie kuongea na watu. Petro akatoa boti, wakaenda paka kwenye maji. Kwa hiyo Bwana Yesu akawa akiongea na watu. Baada ya kumaliza kuongea na watu, anamwambia Petro, tuweka mpaka kilindini, tupa nyavu. Petro anasema tumefanya kazi ya kutuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, isipokuwa kwa neno lako nitashusha nyavu, ama tutashusha nyavu. Petro anashusha nyavu. Biblia inasema wakapata samaki wengi, wakajaza kwenye boti yao, boti ikazidiwa. Alafu sikia hii, akawapungia mkono washirika wake, partners yao, kwamba waje. Nao wakaja, wakajaza samaki kwenye chombo chao, nao kikakataa kuzama. Sasa kuna vitu viwili nataka uvione hapa. Kitu cha kwanza, kabla ya Petro kupatana na Yesu katika kupeleka Injili, alikuwa amevua usiku kucha kupata kitu. Alipoamua kupatana na Yesu katika kupeleka Injili, nini kilichotokea? Kristo, kumbuka Mungu anakutana na mahitaji yetu sawa sawa na utajiri wake mkuu kupitia Kristo. Kwa hiyo kitendo cha Petro kushirikiana na Yesu Kristo kupeleka Injili kikafungua mlango kwa Mungu kumhudumia Petro kupitia ufalme wake. Tunakwenda sawa? Na kwa maana hiyo wakapata samaki wengi mno. Lakini nataka uone kitu kingine cha ajabu. Petro alikuwa nao partners. Hawa partners hawakushiriki katika kutii maagizo ya Yesu. Aliyetii maagizo ya Yesu ni Petro. Lakini samaki walivyopatikana, hawa partners na wao wakafaidi samaki sawa sawa na vile ambavyo Petro alifaidi samaki. Kwa hiyo unapokuwa partner katika kazi ya ufalme wa Mungu, sio tu kwamba utakuwa umeshiriki katika kubadilisha maisha ya watu, lakini ina maana ya ile thawabu na yale manufaa anayoyapata yule ambaye ametii hilo agizo la Bwana kufanya hiyo kazi, kwa kuwa wewe una uhusiano naye, kwa kuwa unashirikiana naye, na wewe unapata sawa sawa na yeye ambavyo amepata. Hao waliokuwa washirika wa Petro walipata samaki kwa kiwango kile kile ambacho Petro alipata, pamoja na kwamba hawakushiriki kuvua samaki. Hiyo ndio nguvu ya partnership, na hichi ndio kitu ambacho Wakristo wengi hawakijui. Tunaona sasa, kwa lugha nyingine, utii wa Petro ukasababisha washirika wake nao wafaidi. Utii wa imani wa Petro ukasababisha washirika wake nao wafaidi. Niliache lining'inia hivyo. Twende mahali nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye Wafilipi mlango wa kwanza. Nitasoma mstari ule wa 3 mpaka wangapi? Mpaka wa 5. Mstari wa kwanza, nani mlango Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema, namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niwaombeapo ninyi nyote, nikisema sala zangu kwa furaha, kwa sababu ya ushirika wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Kwa Paulo anawaandikia Wafilipi, anawashukuru, anasema kila anapowakumbuka anafurahi sana moyoni mwake. Anamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Wafilipi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ushirika wao katika kueneza Injili. Ushirika maana yake ni partnership. Kwa sababu ya ushirika wao katika kueneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Tuko sawa? Alafu 6 anasema, Nami nilijualo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ile ya Yesu Kristo. 7. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Kwa hiyo anasema ninyi wa Filipi, kwa sababu ya kufanya maamuzi ya kuwa washirika katika kupeleka Injili, ninyi pia mnashiriki katika neema iliyoko katika maisha yangu. Sasa usisahau neema ni nini? Neema ni nguvu, ni uwezesho wa kiungu. Ama ni, kwa sababu neema, yes, ni msamaha wa dhambi, lakini pia neema ni utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba ya mtu. Kwa hiyo Paulo anasema kwa kuwa mmeamua kuwa washirika, mnashiriki katika neema ya Mungu ambayo katika maisha yangu. Kwa lugha nyingine, mnashiriki katika utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yangu, na kwa maana kwa kuwa ninyi ni washirika, ataanza kufanya hivyo na kwenu pia. Tunakwenda sawa sawa? Sasa hii neema inafanya nini? Twende tukaangalie kwenye okay, unasema sasa washirika kwa wanashiriki kutoa nini? Of course wana support injili. Ukisoma kwenye Filipi 4, tutaenda muda sio mrefu, tunaona kwamba walikuwa wanatoa, wana support hiyo kazi ya injili. Tena kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9 tuone hiyo neema inafanyaje kazi. Angalia mstari ule wa 6 mpaka wa 7, mpaka wa 8, sorry. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. 8. Na Mungu wangu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Kwa hiyo ile neema ambayo katika maisha ya Paulo, ule utayari wa Mungu kutumia uwezo wake na nguvu yake, ndio nazungumza mstari wa 8 hapa. Anasema kwamba na Mungu wangu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku ngapi? Siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo anasema kwa kuwa mmeamua kushirikiana nami katika kuipeleka Injili, ile neema iliyoko katika maisha yangu, ule utayari wa Mungu kutumia nguvu zake na uwezo wangu katika maisha yangu, utayari huo huo sasa unahamishiwa kwenu na nyinyi mnaweza kushiriki. Na kwa sababu hiyo neema hiyo itasababisha ninyi muwe na utoshelevu wa vitu vyote siku zote, ili mzidi sana katika kazi ya kusapoti Injili. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Sasa unisikilize vizuri. Likiwa hivyo, tunaona kwa Wafilipi kule sasa. Tena Wafilipi mlango wa 4. Wafilipi 4 mlango wa 4, nianze mstari wa 15. No, actually nikwambie kitu, tuanze mstari wa 10, kwani nini? Tuna muda. Wafilipi 4:10 tutasoma mpaka 15 alafu tutaruka. Anasema nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmehuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Kwa hiyo Paulo anasema nafurahia kwamba sasa mmenikumbuka, mnaanza kuniletea msaada tena, mnaanza kutoa, mnaanza kusupport kazi ya injili tena, kwa sababu najua mlitamani lakini hamkupata fursa. 11. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo. Kwa lugha nyingine anasema siwaambii mtoe kwa sababu ya kwangu mimi. No, naambia, ataeleza kwa nini anataka awatoe. Anasema najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. 13. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo anasema inapokuja kwenye swala la mahitaji, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Alafu angalia ambaye ni nani? Kristo. Tuko sawa? Alafu anasema 14, lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. 15, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea ila ninyi peke yenu. Kwa anasema mwanzo wa Injili yangu hakukuwa na kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea. Sasa angalia ilivyoanza, unatoa kwanza alafu ndo unapokea.
Mfumo wa dunia unasemaje? Mfumo wa dunia unasema unapokea kwanza alafu ndio utoe. Mfumo wa ufalme wa Mungu unasemaje? Unatoa kwanza ndio upokee. Okay, tutaparudia hapo. 16 anasema, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja tu. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. 18. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. 19. Na baada ya wao kutoa sasa, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa huo mstari ukisoma kwenye Biblia Habari Njema anasemaje? Ndio huu tulisoma, anasema hivi: basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Sasa twende taratibu. Tunaangalia nguvu ya kushirikiana na ufalme wa Mungu. Sasa nisikilize kitu kimoja. Watu wengi hamtaki kufundishika jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unafanya kazi. Na mkisikia mtu anajaribu kuwafundisha mnakasirika wengine kwa sababu aidha mlitapeliwa ama mlifanya nini mfanya nini. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukifumba macho wabaya wapite na wazuri pia nao wanapita, utawaona. Ni jambo la aibu na la fedheha utakapokwenda kusimama mbele ya Kristo alafu akuonyeshe maisha ambayo ulitakiwa kuyaishi ukiwa hapa duniani, ambao ulishindwa kuyaishi kwa sababu tu ulikwazika. Nitakwambia kitu kimoja. Bila wewe kushirikiana na ufalme wa Mungu katika eneo la fedha na uchumi, hutakaa utoboe. I don't care who you are. Utaongezeka kwa umanamba, sio supernaturally. Utakuwa ni mtumwa wa kazi ya mikono yako badala ya kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Utaishi na kukutana na mahitaji yako kwa kuvuja jasho badala ya kutegemea urithi wako. Sasa sikiliza hili. Kwa hiyo Paulo anasema hivi. Tumeona kina Luka alivyoshirikiana na Bwana Yesu kupeleka injili, biashara yake ikastawi. Paulo hapa anasema, kwa kuwa ninyi wa Filipi mmeamua kushirikiana na mimi katika kupeleka injili, Mungu wangu, Mungu wangu, anasema basi Mungu, anasema angalia, anasema basi Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu kwa njia ya Kristo atawapeni mahitaji yenu yote. Wala haombi, anawataarifu. Kwa nini? Kwa sababu tunaona yule mtoto mdogo alipotoa mikate yake mitano na samaki wawili akashirikiana na Yesu Kristo kupeleka ufalme wa Mungu. Sio tu kwamba watu walihudumiwa, lakini pia mtoto aliondoka na vikapu 12. Tunaona pia Petro alipotoa boti yake itumike na Yesu Kristo kuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, pamoja na kwamba walikuwa wamevua usiku kucha wakakosa samaki, walivyoruhusu, sio tu kwamba walivua samaki, walivua samaki wengi wa kutosha kiasi kwamba na washirika wao pia wakapata wingi wa samaki kama wao Petro alipata. Na Paulo hapa anasema kwamba Mungu wangu atawajazeni kila kitu mnachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Ninaposhirikiana na huduma ambayo inapeleka injili ya ufalme, mambo kadhaa. Moja, nakuwa nimeachilia imani yangu na kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yangu, kama ambavyo Bwana Yesu alisema ufalme wa Mungu kwanza. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nitashiriki kwenye thawabu ya yule mtumishi ambao nini? Ambao ni neema iliyoko juu ya maisha ya huyo mtumishi ama juu ya hiyo huduma. Hilo ni la kwanza. Lakini kuna kitu kingine cha pili nataka nikuonyeshe, kwamba ninaposhirikiana na huyu mtumishi, kwa kuwa yeye tayari ana uzoefu, ameshafanyia mazoezi imani yake na amekuwa akitumia imani yake kufanya kazi ya Mungu, maana yake ni kwamba imani yake imekuwa na inaleta matokeo. Na kwa maana hiyo mimi nitakapoamua kupartner naye, sio tu kwamba imani yangu itatumika katika kuhakikisha kwamba mahitaji yangu yanakuja, lakini pia imani ya yule mtumishi itanibeba, kwa sababu sasa hivi nimekuwa mshirika wake. Nitarudia tena. Ninapofanya maamuzi ya kuwa partner, kushiriki, kuwa mshirika wa huduma fulani, kupeleka injili, maana yake ni kwamba kama yule mtumishi amebobea, imani yake imekuwa inafanya kazi vizuri katika hilo eneo, maana yake ni kwamba ninapokuwa mshirika pamoja naye, maana yake ni kwamba imani yake inanibeba. Kwa Kwa sio imani yangu tu itakuwa ikitenda kazi, lakini ni imani yangu ikishirikiana na imani ya yule mtumishi. Kwa mfano, ungemwambia yule mtoto mdogo kwa mikate yake mitano na samaki wawili alishe wale watu 5,000, asingeweza. Lakini alivyoamua kuwa mshirika wa Yesu Kristo, ile mikate mitano na samaki wawili walivyokwenda mikononi mwa Yesu Kristo, imani ya Yesu Kristo ikabeba imani ya yule mtoto. Kwa sio tu kwamba imani ya Yesu Kristo ilitumika kukutana na mahitaji ya watu wote, lakini pia ikasababisha ziada na mtoto akaondoka na vikapu 12. Petro alivyoamua kushirikiana na Yesu Kristo akatoa boti yake akatumia kuhubiri Injili. Yesu anaposema tweka nani chombo mpaka kilindini ukatupe nyavu, imani iliyokuwa ikitumika pale ni imani ya Yesu Kristo. Maana Petro anasemaje? Anasema tumevua usiku kucha hatujapata kitu. Kwa lugha nyingine hatuna imani wala uhakika tutapata chochote. Kwa hiyo kilichotumika pale ni imani ya Yesu Kristo ndio iliyotumika kuhakikisha kwamba biashara ya Petro imefanya vizuri. Kwa sio tu kwamba nashiriki thawabu kwa maana ya neema, lakini pia napata fursa ya kubebwa na imani ya huyo mtumishi, imani ya hiyo huduma ambayo nimeamua kushirikiana nayo. Na hapa ndipo anakuja swala lingine. Ndio maana ni muhimu sana kabla ya kuwa partner, kabla ya kutoa na kusapoti kazi, kwa maana unahitaji Mungu akutane na mahitaji yako, uangalie unasapoti mtumishi wa namna gani. Kama unasapoti mtumishi ambaye ni ombaomba, analia, hana maarifa, haishi kwa imani, amezoea kuchezea watu vichwa, ana manipulate watu ili apate hela, anakudanganya fanya hichi, fanya kile, fanya hichi. Maana yake ni kwamba ukitoa hela yako hapo unacheza kamari. Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe hana imani, ndio maana anategemea changizo lako. Lakini kama ana imani na anaoperate kwa imani na ukaamua kupartner naye, maana yake ni kwamba imani yake itakubeba. Kwa hiyo unakuwa umepata vitu viwili kwa wakati mmoja. Mmoja, unakuwa umeshiriki neema iliyo katika maisha yake, na hiyo neema inaleta utoshelevu katika maeneo yote na kupatia riziki za kila namna wakati wote na kusababisha uzidi sana katika kila kazi njema. Lakini mbili, imani yake inakuwa imekubeba, inakubeba katika ile eneo la fedha na uchumi, eneo ambalo wewe uko una struggle, eneo ambalo wewe hauko vizuri. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii. Nilikutolea mfano kipindi kilichopita. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nina mahitaji ya milioni 1.5. Mkononi mwangu na shilingi 50,000 ama na shilingi 200,000 ama na shilingi 300,000, na najua kabisa sina namna nyingine yoyote ya kupata 300,000, ya kupata hiyo milioni 1 na 200,000 iliyobakia. Labda niende nikakope. Na kwenye kukopa maana yake ni kwamba najitumbukiza kwenye shimo, naenda kufanya kitu ambacho Mungu aliniambia nisifanye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema akopae ni mtumwa akopeshaye. Na Mungu amesema hautakopa, utakopesha. Kwa hiyo nikienda kukopa ni kwamba nimeamua kwa kiburi kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amesema. Lakini pia inawezekana mwingine umekopa sasa haukopesheki tena. Kwa hiyo nafanya nini? Nitakachofanya ni hichi. Nitachukua shilingi 300,000 yangu. Nitasema sasa unajua nini? Hii ikienda mikononi mwa Kristo, ikaingia kwenye kusapoti kazi ya Injili kupeleka ufalme wake, ninaamini sio tu kwamba Yesu Kristo atatumia 300,000 vizuri watu waweze kufikiwa na habari njema, lakini pia neema iliyoko juu ya huyo mtumishi na imani inayotenda kazi katika maisha ya huyo mtumishi itanibeba na kunisababisha mimi, imani yangu na imani yake vikichanganyika na hiyo neema iliyoko juu yake, milioni yangu 1.500,000 itakuja. Sasa kipindi kinachokuja nitakufundisha tunafanyaje hicho kitu, kwa sababu wengi pia wanakosea, wanatoa alafu wanakaa kwenye kutokuamini. Sasa kumbuka, Bwana Yesu alipokamata mikate mitano na samaki wawili aliona inatosha. Bwana Yesu alipoingia kwenye boti ya Petro aliona kabisa boti ile inatosha na nyavu alizonazo zinatosha kuvua samaki mpaka ikawashangaza. Wakina Petro waliona hamna samaki. Yesu alikuwa anaona samaki wapo. Kwa sababu gani? Anatambua ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Kwa hiyo lazima na wewe utafute mtu ambaye anajua ufalme wa Mungu unavyofanya kazi. Na Paulo anasema kwamba ukishirikiana naye wajibu unakuwa sasa ni wa Mungu kukuhudumia wewe katika mahitaji yako yote. Hivyo ndivyo ambavyo unafanya, unakutegemea ufalme wa Mungu katika mahitaji yako. Hivyo ndivyo ambavyo unafanya na kumtegemea Mungu kama baba yako. Kwa nini? Kwa kuachilia imani yako kwake, kwa kuwa partner na ufalme wa Mungu. Sasa nikuulize, je, wewe ni partner wa ufalme wa Mungu? Na kama wewe sio partner wa ufalme wa Mungu, ni kwa nini? Nitakwambia kitu ambacho kinakuzuia kuwa partner wa ufalme wa Mungu. Ni kwa sababu bado kwenye kufikiri kwako wewe ni mtumwa na wala sio mwana. Ungekuwa mwana, ungetafuta maarifa ya namna ya kushirikiana na ufalme wa Mungu ili umtegemee baba yako. Lakini kwa kuwa bado una utumwa ndani mwako, ndio maana unaamua kutegemea kazi ya mikono yako, unaamua kutegemea biashara yako. Sasa nitakueleza sasa kwa watu tusifanye kazi, tusifanye biashara, sijasema namna hiyo. Kama ungekuwa umenisikiliza nyuma ungenielewa nazungumza nini. Ila ukitumia, Petro aliachilia biashara yake ikatumika katika ufalme, nini kilichotokea?
Mafuriko ya samaki. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.